Okay, kama nilivyowaambia mtanange bado unaendelea. Ikiwa leo tuko kwenye audition ya kutafuta vipaji vya waigizaji marika tofauti tofauti, kuna watoto, watu wazima, vijana wamejitokeza kwa wingi, na hapa ndipo na mshiriki namba 45. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rita John Bangula.
Okay, Rita, unajisikiaje leo kufika Gavoo Media?
Nimesikia faraja na furaha iliyoje.
Una kipaji cha kuigiza?
Nacho
Unajiamini leo utaweza, utapita?
kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah tujalie.
Amen.
Una kitu gani kingine cha kuambia watu ambao hawajafika, labda wenye vipaji vya kuigiza, labda wanaogopa kufika, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia ukawashauri?
Na washauri, unajua kila kitu ni kujiamini, eh? Ukiwa na confidence, nafikiri kila kitu kitawezekana.
Okay.
Sorry, kama wako nyumbani na wameisikia ili tangazo ya audition kama iko hapa leo, basi wawahi mapema, bado muda upo, wawahi kuja.
Okay, asante sana. Kama mlivyomsikia mama, mimi nikutakie tu kila la heri kwenye safari yako hii ya uigizaji.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Tuko na mshiriki mwingine, mshiriki nambari 34, ataenda kujitambulisha. Habari yako?
Mzuri tu, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Mohamed.
Ibrahim Mohamed. Ibrahim, unajisikiaje leo kuwa hapa Gavoo Media?
Mimi nimesikia furaha tu na amani kufika hapa Gavoo Media.
Wewe unajua kuigiza?
Hapana, sijui kuigiza ila mimi najifunza kuigiza.
Unajifunza? Hujui. Kwa hiyo means kwamba leo hata ukiingia kwenye interview kwamba unaweza ukapuyanga.
Sio kweli kwa sababu nimejiamini nitafanya kile kitu ambacho nachokiweza.
Wewe unajiamini. Hem, nipe kidogo hapo, yani kama chochote kile ambacho fanya kama baba umekuja mtoto amekwambia baba mimi nina mimba. Wewe kama baba, hem tupe kidogo hapo kama dakika kadhaa hivi. Hem tupe vitu.
Kama mwanangu umekuja na mimba, kama mtoto umekuja na mimba, hiyo mimba umetoka nayo wapi? Na kama umepata mimba, iweje uje nayo nyumbani kwangu? Rudi kwa huyo alikupa mimba. Hapa sio kwa kulea mimba, sio kituo cha watoto yatima.
Nikataa.
Kama kwa kukataa, rudi. Mimi sikuhitaji hapa kwangu. Mimi nimekulea kwetu, hauna mimba. Umekuja na mimba hapa?
Nayo sasa nitaenda wapi?
Hapa kwangu hapa alei watoto. Atulei watoto ambao wajawazito, atulei watoto mtoto mwenye mimba, hivyo vitu hatuchukui hivyo vitu.
Naenda kujiua basi.
Ukijua umejiamua ni siku yako ya kufika, wewe jiue tu kwa sababu unafanya vitu kwa makusudi.
Baba unipendi?
Ndio maana sipendi mimba wala sikupendi wewe kwa sababu umejitia mimba. Kama huna mimba utakaa kwangu. Ndio maana kama utakujua na akajiua hata sasa hivi.
Haya, mmeona bwana, umetisha sana. Mimi naamini utapita. Una kitu gani kile cha kuambia washiriki wengine ambao bado hawajaingia kwenye audition?
Mimi napenda washiriki wawe na imani, wawe na moyo, wajitume, wafanye kile ambacho wanachokiweza kwa sababu unaamini kile unachokiweza ndicho utakachoweza kukifanya.
Okay, sasa asante kwa kushiriki bwana, mimi nakutakia kila la heri.
Okay, asante na kazi njema.
Ndugu watazamaji, kama mnavyoona show inaendelea na hapa niko na washiriki wawili, namba 34 na namba 45. Jamani, vipi michuano huko ndani, mmeonaje? Chumba cha moto eh?
Chumba iko vizuri tu. Mchujo umeenda vizuri. Namshukuru Mungu, yes.
Unaamini ulichowaonyesha majaji unaweza kupita?
Kwa uwezo wa Mungu ni 100 kwa 100.
Umeshawahi kuigiza sehemu labda au ndo mara yako ya kwanza hapa Gavoo?
Gavoo ndo mara yangu ya kwanza. Lakini kwa sehemu nyingine nishaigiza. Sasa hivi niko kwenye Tufani kama Mama Linda. Kama watazamaji wanaangalia.
Kumbe tuko na star jamani, Mama Linda kutoka kwenye series ya Tufani. Ni series eh? Au ni
Ni Silzi.
Sawa. Vipi babangu, umeonaje mchuano ndani?
Mchuano ulikuwa kirahisi, mchuano ulikuwa mgumu, tight.
Right.
Ya sana.
Vipi, changamoto gani ambao ukutegemea kukutana nayo huko kwa majaji aidha au kwa namna yoyote ile?
Changamoto sehemu yote ipo, ila changamoto kwa majaji hawana changamoto kwamba kubagua au kufanyaje, kwamba wanachokuambia ni cha ukweli, inabidi ukifanye kile ambacho wanachokitaka wao. Wako vizuri majaji, hana shida. Kama tatokea itirafu labda hiyo tayari ipo.
Sasa kwa namna mlivyoonyesha huko, unaonaje, unaweza ukapita au unahisi unaweza kufika sehemu yoyote kupitia hiyo audition?
Ya, na imani kwamba nitapita bila shida ya kuwa na mama nani hapa, kuwa naye pamoja, basi tutashirikiana vizuri na tutakuwa tumeonyesha kile kitu kinachoendelea na kitu kizuri kilicho bora.
Naye pia upo kwenye series ya Tufani au ushaigiza sehemu yoyote ile?
Hapana, mimi siko katika series za Tufani, ila nimeshashiriki katika movie ya Kiki. Ya, nilikuwa ni askari katika Kiki katika mkamata Mr. Katembo. Ya.
Jamani, kama mnavyoona jamani, washiriki hawa pia ni waigizaji. Kashai kuigiza kwenye series ya Tufani na kakaangu pale tayari imeshamuona kwenye series ya Kiki jamani.
Ndio.
Vipi lakini unaambia nini ambao bado hawajafika Gavoo na wale wasanii chipukizi?
Wasiwe na moyo wa kuweka chini, yani kwa kujizalaulisha. Takiwa wao wajitokeze na wafanye kazi katika sanaa. Sanaa inapenda mtu. Mtu ukipenda sanaa na mtu anakupenda, sanaa inakupenda. Kwa hiyo watu wote wapende sanaa, basi waje kwenye sanaa, waoneshe vipaji vyao kama wanavyo, basi tuendeleze gurudumu letu la taifa.
Sasa vipi, nilikuwa natamani kujua mmeonyesha kitu gani majaji pamoja na watazamaji wangu pale, kama hamtojali lakini.
Yaani unamaanisha tufanye tulichokifanya ndani au tukwambie tu hivi yani?
Kidogo tu. Mimi natamani ningeona kwa sababu naamini ni kwenye kuigiza zaidi, au unasemaje?
Haina shida.
Uwanja wenu jamani.
Juma, nimekuita.
Naam mama. Ndio.
Nilichokuitia nataka nikwambie kuhusu yule mwanamke wako, simtaki kumuona nyumbani kwangu wala usoni kwangu.
Mama, mama imeanza vipi? Yule ni mke wangu mimi na nampenda mama, sasa unafahamu. Sasa iweje asije nyumbani kwetu wakati ni mama yangu?
Nimesema sitaki kumuona.
Sawa mama, nitalifanyia
Simtaki yule mwanamke wako.
kazi mama, lakini kwa sasa hivi niache kwanza. Asante, ila niache, ila nitalifanyia kazi kwa sababu umeniambia nitalifikiria. Hata miezi mitatu nitakupa jibu. Kwa sasa hivi niache kwanza, lakini roho yangu inanuma bado.
Miezi mitatu.
Ndio mama.
Miezi mitatu. Miezi mitatu unamaanisha?
Ndio, miezi mitatu.
Sitaki kumuona yule mwanamke, mimi ndo namjua, sio wewe. Umekosa wanawake huko ulikokuwa?
Mama basi.
Unakofanya kazi kuna wanawake wangapi? Kuna wasichana wangapi wazuri, wasomi, wenye pesa zao? Mzee Shirima hapa ana mabinti mazuri tu. Ile nyumba iko vizuri, mimi naijua. Mimi ndo nakaa hapa, naishi hapa, namjua huyu binti vilivyo. Tabia zake nazijua. Nimesema sitaki kumuona.
Sawa mama, nimekubali kwa ni mama yangu, nitakubali jua hilo, lakini leo inaniuma sana.
Jamani, kama mnavyoona shosho, hawacheki na wote. Tusubiri tu inakuwaje jamani. Asanteni, pole kwa majukumu, asante kwa kushiriki.
Asante mama.
Au mna neno gani la kuambia watazamaji hapa?
Waendelee kutufuatilia. Kama sasa hivi kuna Tufani na Bamba, naomba waendelee kufuatilia jamani, kuiangalia kwa kweli. Mama Linda, oni.
Asanteni sana jamani, karibuni.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.